Huyu Wilson Bodio lika yangu kuja hapa. Sio huyu. Ninamjua akiwa chief. Huyu mzee. Ni kwa sababu nimekaa kwa uongozi sana, lakini miaka tuko moja. Mnaona hivyo? Na bado tunakasana. Your Excellency, jamii ya Wakipsigis ndio Maumau ya pili ya Kenya. Vile Maumau alienda kupigania mashamba na uhuru na haki na kukomboa Kenya yao. Wakipsigis nimefuata, mimi mumesikia nimekuwa kansela miaka 20 Nairobi. Nimekuwa mjumbe miaka 20 Nairobi. Nimekuwa waziri. Mimi ndio nilianza kumpa vijana wenyu nikiwa minister wa sport pesa wakikimbia, alafu nikaanza kuwapa pesa. Ilianza na mimi. Hawakuwa wanapewa hapo mbeleni. Kwa hivyo nina historia ya Kenya hii kidogo, sababu niko kwa serikali ya Kenyatta kidogo, nilikuwa ya Moi, ya Kibaki, ya Uhuru, na hii ambayo imetusumbua ndio mimi sijakuwa kwa hii serikali. Na sijaitaka, na sikuwa mmoja wa hao watu. Wacha niwaambie watu wa Kenya na watu wa Kipsigis, nyinyi ndio mtasaidia Kenya hii. Nyinyi. Hata Maumau walikuwa watu wachache kuliko nyinyi na wakakomboa Kenya hii. Nataka nishukuru vijana wenu ambao nimewaona hapa. Hiyo siasa mnayo ndio Maina Kamanda alikuwa nayo Nairobi miaka yangu yote. Mimi nimepigana na Moi ya kutosha Nairobi. Moi alikuwa mzuri, lakini wakati alienda miaka 15 akaharibika. Lakini mzee kwa miaka 10 na ikawa 5 kuongeza zaidi ndio ikawa ikamulemea kidogo. Na tukaanza vita hapo. Vita ya 92 na ya 97 na 2000, mimi bado nilikuwa mjumbe. Huyu kijana wenyu ninamjua sana. Huyu ni kijana ambayo hana hekima na hajarithi mtu yoyote. Moi alikufa kama hangemsalimia kwa mkono. Mnajua hivyo? Na kwa jamii yenyu ya Wakalenjin ni lazima kuheshimu nini? Moi hakumpa hiyo kijana baraka. Mnajua hivyo? Kenyatta mwenyewe huyu kijana walikuwa naye alimpa baraka kweli? Kwa hivyo ni mtu anatumia dhuluma ya hali ya juu sana ya kuwamaliza watu. Saa hii anaita Wakikuyu ni wakabila. Mkisikia Mkikuyu Ruto akisema mkabila huyo, si huyu mzee wetu anaita mkabila. Anatuita sisi zote Mkikuyu. Kwani alipewa kura na nani? Alipewa kura karibu milioni 4 na Wakikuyu. Na akisimama mahali, hata sijui Kindiki anafanya nini kwa hiyo serikali. Hata yeye anatukanwa. Kwani yeye ni nani? Watu wengine hata mawaziri ambao wako kwa serikali ya Ruto, ingekuwa mimi ni Maina Kamanda ningewachana na hiyo vitu. Sababu wakati anatuita wakabila, anawaita mpaka mawaziri hawa na anawaita mpaka Kindiki. Mi nataka kuambia nyinyi muwe mstari wa mbele kusimama kidete. Huyu kiongozi wenu tunamuita ni mtoto wa Maumau. Na kabila yenu vile vile, mimi nimekaa na nyinyi sana. Nilikaa na Isaac Salat. Isipokuwa alitumiwa vibaya kidogo, alikuwa mzee wa hekima. Na nikawa na watu wengi wakati hiyo ambao walikuwa ni wa jamii yenu. Na nyinyi ndio mnaaminika kwa ukweli wenu.
Mumenyanyazwa, lakini nyinyi vijana msimame kidete. Your Excellency, mimi ninajiuliza jameni, wewe ukitaka mali yote ya Kenya, hata Mungu ni mzuri sana, kwa sababu hatutaishi milele. Ni kweli? Tungeishi milele, Ruto angetutesa, lakini kutakuwa wakati atakwenda, kwa sababu maisha hapa duniani ni ya miaka yote kweli? Ni ya muda. Sasa ukitaka kukula kitu yote, kwani kuna ambao Mungu amekwambia umpelekee na pick up huko mbinguni kweli? Si ni ile tu kaburi yako utawacha hapa. Na sijui sisi wanasiasa tunakuwa wanafiki wambaya sana tukienda kwa viti vya siasa. Unajifikiria we mwenyewe na familia yako, umalize Kenya mzima kwa sababu yako na familia yako. Hata hukumbuki kuna Mungu ambao anakuona. Na ndio Mungu tukasema ni wa ajabu. Hata utumie nguvu gani, hii nchi ni ya kupita, sio yako. Ni kupita, sote tunapita. Na ningekuuliza Bwana Ruto, ujue ni kupita unapita. Uache kunyanyaza Wakenya. Hii nchi imeonekana na watu wengi na wamepita na unawajua. Hata we utakuja kupita. Hii nchi ni yetu zote kupita, lakini sio kunyanyasa watu yetu. Mimi ninataka kuwapa historia moja ya sisi wale watu ambao ni wa Mount Kenya. Tumekuwa na Kenyatta yule original akiwa kiongozi yetu. Tukawa na Mwai Kibaki akiwa kiongozi yetu. Tukawa na Uhuru Kenyatta bado akiwa na kiongozi na mtoto wetu. Kwa saa hii hatuna mtu mwingine. Tuna Rigathi Gachagua akitushikilia na akituongoza kuendelea mbele. Na tunamwamini hata sisi ambao ni wazee. Sisi ni wazee kumliko kimiaka hata kwa siasa. Lakini tumesema mtoto wako akiwa chief, wewe baba umtolee kofia. Hata saa hii ninamtolea hii kofia kwa sababu yeye ndio ameshika usukani wa jamii yetu ya Wakenya. Nimesema namna ya Wakenya kwa sababu saa hii tuko na nyinyi Kipsigis, juzi tulikuwa kwa Mijikenda, na anaunganisha, karibu aunganishe Kenya mzima. Your Excellency, mimi ni kukuuliza kwa heshima. Mimi ninajua you'll form the next government with the people ambao mnao. Nyinyi ndio mtakuwa kwa serikali. Huyu Kasongo hata akipita wapi, hakuna mahali anatakikana.